Ndugu mfuatiliaji wa kipindi cha Nyayo za Mnasihi, karibu tena katika kipindi hiki pendwa. Napokea maoni yako na ninafurahi sana. Tuliishia katika nadharia ya Self Concept Theory ya Donald Super. Leo tunaendelea na nadharia nyingine inayojulikana kwa jina la Social Cognitive Career Choice Theory. Nadharia hii inakwenda zaidi kutazama mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ambalo nadharia hii inaamini ni self-efficacy, uwezo binafsi wa mtu. Jambo la pili ni outcome expectation, matokeo yanayotarajiwa. Na jambo la mwisho ni personal goal, malengo ya mtu. Tukishaangalia maeneo haya matatu, tutakuwa tumemaliza nadharia hii. Pasi kupoteza wakati, self efficacy hii ni nini? Watu wengi hufanya kazi kwa sababu wana uwezo wa hiyo kazi. Watu wengi ni wanajeshi kwa sababu wana uwezo wa kuwa wanajeshi. Mapolisi vivyo hivyo, walimu kwa kuwa wana uwezo wa kufundisha, madaktari kwa kuwa wana uwezo wa kutibu. Katika self efficacy, mtu kabla hajaanza kazi husika anaamini katika uwezo wake wa zamani, na hicho kitendo cha kuamini uwezo wa mtu wa zamani kinaitwa mastering performance, namna ambavyo alikuwa akifanya mazoezi ya kazi husika kabla hajaianza rasmi. Lakini jambo jingine kwenye self efficacy tunaita vicarious learning. Hapa tunaangalia kujifunza kutokana na uzoefu wa watu wengine. Lakini kuna social persuasion, kujifunza au kuangalia hamasa ya jamii. Jamii inamwambia anaweza nini, jamii inakuambia unaweza nini. Unasikia mwitikio wa jamii, basi unaamua kufanya hicho kitu. Lakini physiological state hii ni hali ya mwitikio wa kimwili, kwamba mimi ninatamani kuwa mwanajeshi, ndio ninapojiangalia mwili wangu unakubali kuwa mwanajeshi. Napenda sana kuwatolea wanajeshi kwa sababu wananivutia kwa vitu vingi sana. Mimi ninatamani kuwa mwalimu, mwili wangu unaniruhusu kuwa mwalimu. Ninaweza pia kuingia kufundisha vizuri, ninaweza kukimbizana na wanafunzi mchaka mchaka, mambo yakaenda vizuri. Jambo la pili ni personal outcome au outcome expectation, matarajio yanayokuja au matokeo yanayokuja au matokeo yanayotarajiwa baada ya kufanya kazi husika. Ndiyo, watu tunafanya kazi kwa sababu tuna kitu kizuri tunatarajia. Kazi yoyote ambayo inaweza ikaja na matarajio hasi, hapana shaka watu wengi tunaikwepa, hatuwezi tukaifanya. Siwezi nikafanya kazi ya wizi ambayo najua matarajio yake ni kuchomwa moto au pengine kuangamizwa kabisa. Lakini nipo tayari kufanya kazi ya kuuza duka ambayo najua matarajio yake itanipa faida kubwa. Nipo tayari kufanya kazi ya ualimu ambayo matarajio yake najua itanipa mshahara mzuri. Vivyo hivyo kwa madaktari, maaskari na fani nyingine. Jambo la mwisho ni personal goal, Kwa nini watu tunafanya kazi? Rafiki yangu, watu tunafanya kazi kwa sababu tunayo malengo tofauti tofauti. Kumbuka, Luka alikuwa daktari, lakini alikubali kutembea na Paulo ili aweze kuandika historia ya maisha ya Paulo na historia ya kanisa la awali. Ndiyo maana leo tunakisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho Luka daktari amekiandika. Hiyo ndiyo nadharia ya Social Cognitive Career Choice Theory ya Steve Brown, Hackett na wenzake. Katika nadharia hii inaamini mtu atakapokuwa na ukamilifu wa mambo makuu hayo matatu, basi atakuwa na uwezo wa kujua kwa nini afanye kazi hiyo au kwa nini anafanya kazi hiyo. Itampa furaha, itampa manufaa. Mimi ni mwenye darasa lake, Mwalimu Daniel Lumala. Nikutakie ufuatiliaji mwema, alika wenzako wengi.